Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba kigori mmoja kati ya watatu kutoka kaya masikini kote duniani hajawahi kutia mguu shuleni, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Mangariba zaidi ya 60 huko Sierra Leone wabwaga manyanga watupa visu vyao walivyovitumia kwa zaidi ya miaka na mikaka kukeketa wasichana. Na leo mashinani utasikia ndoto ya mtoto wa miaka 11 kutoka Somalia. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN ambazo zinakupitia moja kwa moja kupitia televisheni mbalimbali wa shirika, na mimi ni Flora Nducha nikikualika leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 20 Januari kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Karibu tuchambue taarifa zetu mbalimbali kwa kina. Na tuanze na masuala ya elimu. Karibu msichana mmoja kigori kati ya watatu kutoka katika familia masikini kote duniani hawajawahi kwenda shule, kwa mujibu wa ripoti mpya ambayo imetolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ikiwa ni maandalizi wakati wakuu wa nchi mbalimbali wakijiandaa kwa kukusanyika katika mkutano wa kimataifa wa elimu duniani, lakini pia ni kabla ya mkutano wa viongozi kuhusiana na masuala ya uchumi duniani. Je, nini kilichoendelea? Tupate maelezo zaidi kutoka kwake Jason Nyakundi.
Umaskini, ubaguzi kwa misingi ya kijinsia, ulemavu, ubaguzi wa kikabila au lugha, umbali kutoka shuleni na miundombinu mibaya ni kati ya vikwazo ambavyo vinaendelea kuwazuia watoto maskini kupata elimu. Nchi kila mahali zimewaangusha watoto maskini zaidi duniani na kwa kufanya hivyo zimejiangusha zenyewe, amesema mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore. Ameongeza kusema kwamba ikiwa matumizi kwenye elimu ya umma ni kidogo, wale maskini wana matumaini kidogo ya kujinusuru kutoka umaskini, kujifunza taaluma wanazohitaji kufanikiwa katika ulimwengu wa sasa na kuchangia katika uchumi wa nchi zao. Kwa kuangalia nchi 42 zilizo na data, ripoti hiyo inaonyesha kuwa elimu kwa watoto kutoka asilimia 20 ya familia tajiri hupewa karibu mara mbili ya ufadhili ambao asilimia 20 ya watoto kutoka familia maskini hupata. Nchi 10 kutoka Afrika hukumbwa na changamoto kubwa zaidi katika ufadhili wa elimu, ikiwa mara 4 zaidi ya ufadhili kwa watoto matajiri ikilinganishwa na wale maskini. Nchini Guinea na Jamhuri ya Afrika ya Kati ni nchi zenye viwango vya juu vya watoto wasio shuleni duniani. Watoto matajiri hunufaika zaidi ikilinganishwa na ufadhili ambao watoto maskini hupata. Barbados, Denmark, Ireland, Norway na Sweden ndizo nchi pekee ambazo ugavi wa ufadhili wa elimu hufanyika kwa njia sawa kati ya watoto maskini na matajiri. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, zaidi ya nusu ya watoto wanaoishi kwenye nchi za kipato cha chini na cha wastani hawawezi kusoma au kuelewa mambo kwa urahisi wanapomaliza shule ya msingi.
Na sasa tumulike masuala ya wasichana na wanawake. Mangaripa zaidi ya 60 kutoka nchini Sierra Leone maarufu kama Sowes wamekata shauri na kuvitelekeza visu vyao walivyovitumia miaka nenda miaka rudi kukeketa maelfu ya wanawake na wasichana. Kulikoni? John Kibego amefuatilia, anatupasha zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women, nchini Sierra Leone takriban wanawake 9 kati ya 10 wamekeketwa kama sehemu ya utamaduni wa kuwa mwanamke kamili. Ukeketaji mzizi wake ni ubaguzi wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana, na unaweza kuwa na athari mbaya za kiafya na hata kusababisha vifo. Na kutokana na kampeni kubwa inayofanywa na UN Women nchini humo katika hatua ya kutia matumaini mwishoni mwa Disemba mwaka 2019, mangariba zaidi ya 60 wameamua kuachana kabisa na mila hiyo haramu ya ukeketaji na kutupa visu vyao, huku wakiamua kutorejea tena. Dr. Mary Okurutu ni mwakilishi wa UN Women nchini Sierra Leone.
We are at an incredible moment in history.
Tuko katika wakati muhimu katika historia.
The Sowis who do the cutting in an open ceremony declared abandoned FGM.
Mangariba ambao hufanya ukeketaji huo katika hafla ya wazi wametangaza na kuachana kabisa na FGM.
Agnes Kanu, mmoja wa mangariba nchini humo, amesema ndio wamekomesha ukeketaji na wasichana hawatawahi tena, lakini mila zingine zote zinaendelea. Naye Rugiatu Nene Turai, mwakilishi wa mradi wa Amazon wa kupambana na ukeketaji nchini humo, anasema jitihada za pamoja ndizo zilizofanikisha hatua hiyo.
Their mothers, the Sowes,
Kina mama, mangariba na jamii wote tumekuja pamoja katika mchakato huu na tutaendelea kusambaza ujumbe wa kuleta mabadiliko.
the message of change.
Kwa mujibu wa UN Women, hii ni hatua kubwa inayopaswa kuigwa na mangariba wengine wote popote walipo duniani.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo hii tutakuwa nchini Somalia. Utamsikia kijana wa miaka 11 mwenye ndoto ya kuwa rais wa taifa hilo. Usiende mbali.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Na kumbuka unafuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani, na unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika na chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Na pia nakukumbusha unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali na pia ukajifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Sasa tumulike afya. Wavutaji wa bidhaa za tumbaku wako katika hatari kubwa ya kupata madhila zaidi baada ya kufanyiwa upasuaji kuliko wasiovuta kabisa bidhaa hizo, limeonya leo shirika la afya duniani WHO. Grace Kaneiya anatueleza zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya shirika hilo iliyotolewa leo, miongoni mwa hatari hizo ni matatizo ya moyo na mapafu kushindwa kufanya kazi ipasavyo, maambukizi na kuchelewa kupona kwa mshono. Taarifa hiyo imesema, lakini ushahidi mpya umeonyesha kwamba watu ambao wanaacha kuvuta bidhaa za tumbako wiki 4 au zaidi kabla ya kufanyiwa upasuaji, hatari ya kupata matatizo mengine zaidi baada ya upasuaji inapungua na kuwa na matokeo mazuri miezi 6 baadaye. WHO imesema wagonjwa ambao huacha kabisa kuvuta bidhaa za tumbaku wana afueni ya kutopata matatizo wanapopatiwa dawa ya usingizi wakati wa upasuaji ikilinganishwa na ambao bado wanavuta. Taarifa hii imetokana na utafiti wa pamoja wa WHO, Chuo Kikuu cha Newcastle Australia na shirikisho la watoa dawa za usingizi duniani WFSA. Dr. Vinayak Prasad, mkuu wa kitengo cha kupinga matumizi ya tumbaku kwenye shirika la WHO, amesema utafiti huo unaonyesha kwamba kila anayeishi bila kuvuta tumbaku kwa kila wiki baada ya wiki 4 anaboresha afya yake kwa asilimia 19. Ripoti ya utafiti inatoa ushahidi kwamba kuna faida za kuahirisha upasuaji usio wa dharura na kuwapa wagonjwa fursa ya kuacha kuvuta sigara na hivyo kuwa na matokeo mazuri zaidi ya kiafya. Ameongeza kuwa nikotini na carbon monoxide vinavyopatikana kwenye sigara vinaongeza hatari ya matatizo ya moyo baada ya upasuaji. Uvutaji wa tumbaku pia unaathiri mapafu na kufanya kuwa vigumu hewa inayostahili kuingia mwilini na kuongeza hatari baada ya upasuaji. Naye mratibu wa WHO kuhusu ubora wa huduma Dr. Sham Syed amesema matatizo baada ya upasuaji yanaongeza mzigo kwa watoaji wa huduma za afya na kwa mgonjwa. Wataalamu wa afya, madaktari wa upasuaji, wauguzi na familia ni muhimu sana kumsaidia mgonjwa kuacha uvutaji sigara katika hatua zote za huduma, hususan kabla ya upasuaji. WHO inachagiza nchi kujumuisha programu za uchagizaji wa kuacha uvutaji na kampeni ya elimu katika mifumo ya afya ili kuelimisha na kusaidia watu kuacha uvutaji bidhaa za tumbaku.
Na kama nilivyokuahidi, sasa ni wakati wa kubisha hodi mashinani. Hebu tusikilize ndoto za kijana huyu kutoka nchini Somalia.
Magacayga waa Cabdinaasir, waxaan jiraa 10.
Jina langu ni Abdi Nasir, nina umri wa miaka 11. Tulihama Garbaharai kwa sababu tulipoteza mifugo yetu yote na sasa ninahudhuria shule hii.
Bacdin markii maadada maxaan jeclahay sayniska
Masomo yangu ninayopenda zaidi ni sayansi, lugha ya Kiingereza na Kisomali. Nitakapokuwa mtu mzima ninataka kuwa rais wa Somalia.
Somaliland.
Shukrani sana Abdi Nasiri, nami nakutakia kila la heri kutimiza ndoto hizo. Basi hadi hapo tunahitimisha habari za UN Jumatatu hii ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Habari zingine za UN zitakujia hapo kesho, lakini nakukumbusha tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali na pia utajifunza Kiswahili na habari kwa picha. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari hizi na mpiga picha hii leo Grace Kaneiya, jina langu ni Flora Nducha, nasema asante sana na kwa heri kutoka New York.